Pia kuna uchafuzi wa mazingira. Kwenye uchafuzi wa mazingira hapa, na hii ndo athari kubwa zaidi ambayo papapotwe anakumbana nayo. Papapotwe anakula vyakula vidogo vidogo sana, kwa Kiswahili vita uduvi. Na uduvi sio tu uduvi, lakini pia kuna vyakula vingine ambavyo yamkini huwezi kuona kwa macho, kwa maana ya microscopic organisms, kwa sababu yeye wakati anakula mara nyingi huwa ameachama mdomo wake. Kwa hiyo anaingiza kiasi kingi cha maji na hufanya filtering ya yale maji kwa kuchuja chakula na kuyaruhusu maji kutoka katika mfumo mwingine. Kwa hiyo tunapofanya uchafuzi wa mazingira kwa maana ya utupaji wa taka holela, hususan plastiki kwa mfano, zile plastiki zinaweza zikawa plastiki ndogo ndogo, yani small particles. Kwa hiyo yeye wakati wa kula ameachama mdomo wake muda wote, kwa hiyo hawezi akachambua hiki ni kipi, hiki ni kipi.
Ushauri wetu sisi kwa ActionAid, kwa WATONET na WWF, waangalie kwa mapana zaidi ushiriki wa wanawake na makundi rika katika utekelezaji wa mradi huu. Isije ikatokea tu kwamba ni kundi moja ndio linatiliwa mkazo katika utekelezaji wa mradi huu kutokana na jinsi ambavyo shughuli zenyewe ambazo zimetekelezwa zimepangwa kutekelezwa katika mradi huu. Mimi naamini wanawake kwa ujumla wao wana nafasi kubwa katika utekelezaji wa huu mradi, lakini pia vijana wa kike na wa kiume wana nafasi kubwa katika utekelezaji wa huu mradi ambao mwisho wa siku utasaidia kupambana na umaskini katika wilaya yetu ya Mafia, kwa sababu uhifadhi endelevu utapelekea kuwepo na uhifadhi wa mazingira ambao utasaidia kwa kiwango kikubwa sana katika kupunguza umaskini, ambao huo umaskini utakuwa tumefanikiwa kupunguza umaskini wa kaya, lakini pia kwa wilaya, kwa kutengeneza vipato ambavyo kwa namna moja au nyingine itasaidia katika kuhudumia au kutekeleza miradi ya kijamii ikiwa ni pamoja na elimu, afya, barabara na mengineo. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa sasa katika kwa haki ya ushauri kutoka ActionAid Mafia kuhusiana na huu mradi ambao unatekelezwa na kwa ubia na wadau wetu ambao ni WATONET na WWF.
Leo mtandao wa watoa huduma wa utalii wa Papapotwe wilaya Mafia WATONET kwa kushirikiana na shirika la uhifadhi wa mazingira duniani WWF Kanda Mafia wameandaa mkutano wa uzinduzi wa mradi wa Papapotwe unaolenga kuendeleza jitihada za uhifadhi wa kiumbe huyo adhimu na rasilimali za bahari. Mkutano huo umewakutanisha wadau, viongozi na maafisa wa halmashauri ya wilaya Mafia, mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi na vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na utunzaji wa rasilimali za bahari wilaya Mafia. Katika mkutano huo, mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya Mafia Zefania Sumaye amewataka viongozi hao kuhakikisha uhifadhi wa Papapotwe uendane na mabadiliko ya hali za uchumi za wananchi wa Mafia.
Kwa hiyo ninapoona watu wanakaa na kujadili namna gani ya kutunza tunu ile ya Mafia, basi ninaona wanafanya jambo la msingi sana, kwa sababu ndicho tulicho nacho. Wale wasomi wa Biblia wanajua hata Musa alipokuwa anavusha wana wa Israeli kwenye ile bahari ya Shamu, Mwenyezi Mungu alimuuliza una nini mkononi? Akasemaje? Ana fimbo. Hata kwenye Qur'ani imeandikwa, jamani Waislamu wenzangu hamjui? Akasema nina fimbo mkononi. Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo hiyo fimbo ndio unaitumia kupiga maji atakatika. Ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu katika kubariki wanadamu, kwamba anakubarikia kile ulichonacho. Ndugu zangu, sisi tunaye huyu, hayuko Lindi, hayuko Mtwara, hayuko Tanga, hayuko Dar es Salaam, yuko Mafia peke yake. Kwa hiyo tunahitaji kuona baraka za Mwenyezi Mungu zinapokuja kwenye maisha yetu zipite kwenye hichi alichotupa. Kwa hiyo cha kwanza ni kumtunza, cha pili ni kuangalia vihatarishi vyote vinavyoweza kumdhuru, lakini cha tatu ni kumtangaza dunia ijue kwamba yuko hapa. Mimi nilikuwa nimeishi Dar es Salaam miaka 17, nilikuwa sijui kama huyu yuko hapa. Na anapita pita kwenye vyombo vya habari, sio mvivu sana. Maana yake nini? Pamoja na programu ya utunzaji, tusipomtangaza utunzaji wake hautatunufaisha sisi. Malengo mahususi ya kikao hiki na vikao vingine vitakavyokuja isiwe kumfanya Papapotwe astawi. Akistawi Papapotwe alafu wananchi wa kijiji cha wapi Kirongo, Jojo wakawa na maisha mabovu, tutakuwa tunatunza mnyama tunasahau watu. Tunataka Papapotwe astawi, Kirongo ione faida ya Papapotwe.
Tunataka papapoto yastawi, Jojo aone faida ya papapoto. Papapoto yastawi, Mafia ione faida ya papapoto. Papapoto yastawi, Tanzania ione faida ya papapoto. Tukishindwa kufanya hivyo tukamtunza yeye tu, tutakuwa tunachofanya hakina maana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo maana ya utunzaji wa huyu samaki, wa hii resource tulionayo, ni ustawi wa watu wa eneo hilo. Programu zinazokuja, watakazoleta wageni, mtakazoandaa nyie, focus iwe kustawisha jamii ya watu wanaozunguka, wanaomtunza huyo papapoto. Ustawi wao ukiwa wa ovyo hana maana. Kwani ana maana gani kama hatupati faida? Tunaona hapa sasa hivi nilikuwa naangalia documentary ya National Geographic. Hao watu wako South Africa na huko duniani. Unafikiri hiyo documentary moja huyu jamaa anaingiza shilingi ngapi? Billions of dollars, ni mamilioni ya shilingi. Kwa hiyo documentary tunaiangalia leo ambaye chata yake ni National Geographic, sio Mafia. National Geographic. Kwa hiyo hii hazina Mungu aliyoweka hapa, kuna watu wanaingia na kutoka na kupata utajiri kupitia hiyo, alafu watu wa Jojo wanaendelea kulia njaa. Tunataka tubadili mtazamo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sijajua vizuri theme ya leo ni ipi, nisije nikavuruga sana, lakini katika mipango yenu muhakikishe tunatengeneza mechanism za kunufaika naye. Basi akija hata mgeni akimpiga picha tu, tuna control mechanism, picha moja shilingi ngapi, pesa ingie kwenye kijiji au ingie kwa wahifadhi, wanajua, tupate manufaa ya huyu papapoto. Kinyume na hapo, kikao chetu hakina maana. Kikao chetu tutatunza papapoto, watakuja watu watapata manufaa, sisi tutaendelea kufa na njaa. Hilo sio kusudio lenu naamini.
Jafet Masingo ni mratibu wa shirika la WWF wilaya Mafia, ameeleza lengo la shirika hilo ni kuhakikisha wanaendeleza shughuli mbadala za kiuchumi kwa wananchi wa wilaya Mafia ili wasitegemee zaidi uvuvi katika kuondoa umasikini kwenye kaya zao.
Kwa hivyo WWF tumekuwa tukijihusisha na shughuli za uhifadhi kwa muda mrefu wa rasilimali zote ikiwemo papapotwe, samaki walioko baharini, mikoko, nyasi bahari, lakini pamoja na uendelezaji wa shughuli za kiuchumi wa jamii ya watu wa pwani. Kwa hiyo tuna shughuli mbadala ambazo zinasaidia wananchi wa eneo hili wasitegemee sana uvuvi tu, lakini pia wafanye shughuli mbalimbali kama vikoba na shughuli mbalimbali za ulimaji wa mwani. Sasa hivi tuko kwenye mpango wa ulimaji, ufugaji wa majongo bahari. Yote haya tunafanya kama shughuli mbadala kusudi wananchi wa Mafia wasitegemee zaidi uvuvi, wawe na shughuli mbadala za kutafuta kipato ili kuweza kupunguza umaskini katika kaya zao. Kwa hivyo kwa kufanya haya WWF tunashirikiana kwa karibu sana na wadau mbalimbali. Kwa nitumie nafasi hii kwa namna kipekee kushukuru serikali ya wilaya ya Mafia, MIMP na wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa sekta ya utalii ambapo tuko nao bega kwa bega. Kwa hivyo katika mradi huu ambao ni mdogo, tutaenda kushirikiana na kujenga uwezo kwa shirika ambalo ni wenyeji wa hapa Mafia. Kwa hiyo kwa sisi tuna furaha kushirikiana na shirika ambalo ni wenyeji kama ni sehemu mojawapo ya kujenga uwezo kwa WATONET ili waweze kukua na kuweza kuchangia kwenye uhifadhi, lakini pia utalii ambao utaongeza kipato kwa serikali na kipato cha watu wetu wa Mafia. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao tunafanya kazi na niwatake tuendelee kushirikiana, kwa sababu masuala haya ya uhifadhi na maendeleo ya watu hayawezi kufanywa na shirika moja au na serikali peke yake. Ni sekta ambayo inahitaji ushirikiano wetu wote. Tushirikiane, tuunganishe nguvu zetu kusudi uhifadhi kama alivyosema mgeni rasmi uendane sambamba na kuboresha hali za kiuchumi za watu wa Mafia.
Pamoja na hayo, wadau wa utalii na utunzaji wa papapoto wilaya Mafia nao wametoa maoni yao juu ya mradi huo.
Lakini kama itawalizisha na muda utatosha na ikiwa na bajeti ya kutosha, mimi nafikiri tuliangalie tena ili sakata la kutumia haya mabango, kwa sababu mimi kwa uzoefu wangu nimekuwa naishi Utende pale, tuna taasisi ya Mafia Island Marine Park, wale walifanya mabango mengi sana, lakini kwa uzoefu unaonesha na wale wanaokaa Utende na Hibama wenyewe wapo hapa, Yale mabango nimekuta ujumbe wake hauishi, yani haukai kwa muda mrefu. Kuna watu wanayabomoa, wanayapiga mawe. Mimi nimeona bango la bandikwa usiku, asubuhi halipo. Kwa hiyo nikafikiri kwamba kwa sababu sasa hivi tupo kwenye zama za kidigito, teknolojia imekuwa sana na wadau wengi sasa hivi wana smartphone na nini, kuaccess ile awareness sio lazima tukaeke bana. Nikaona kwamba kama taasisi ya WATONET kwa kushirikiana na WWF kupitia wataalamu wao, na kwa sababu tupo kwenye utandawazi wa teknolojia imekuwa sana, ni wakati sasa wa kujikita kuona namna gani ya kuweka awareness kidigital zaidi kuliko kuchukua t-shirt ambayo huvai siku 6, unavaa leo jioni unavua. Kwa hiyo awareness sasa hivi ili iwe sustainable na iwe na long term impact na iweze kufikiwa na watu wengi, ni wakati sasa wa kuweza kuilaunch kwenye digital zaidi. Kwa mfano tunaona watu wanaacha review ambayo imeachwa miaka 20 iliyopita, lakini tunaisoma mpaka leo. Lakini ukiangalia banners ambazo ziliwekwa miezi mitatu minne hazipo. Kwa hiyo mimi niombe na nitoe rai kwa WATONET, ni wakati sasa wa kutumia wataalamu wa IT, awareness yetu iwe digital zaidi, ili tuweze kuwa na ujumbe ambao unaishi maisha marefu. Kama tunataka kwamba hii miradi tusio tunaifufua kila mwaka, kwa sababu tukifanya awareness mwaka huu watu wakielewa, basi mwakani tuje na kitu chengine. Chengine niombe ili zoezi la mmeandika pale na mnaonyesha kwenye project pale tunafanya usafi wa fukwe, ni wazo zuri, lakini tuangalie namna gani ya kufanya huu usafi uwe endelevu. Tuache ile tunafanya tu kwa sababu ya nane ile World Shark Day tarehe 30 mwezi wa 8. Sasa ni wakati sasa niombe katika mikakati yenu kama itawaridhisha, muje na mpango ambao unatuonesha kwamba huu usafi utakuwa endelevu.
Utunzaji wa papapotwe ni muhimu sana kwetu. Kuna sehemu nyingine duniani huyu papapotwe, uchumi wa ile sehemu yote umeandikwa kwenye duniani sasa kutokana na kuwekwa papapotwe. Sisi hatujafikia hapo Mafia, lakini kama tutafanya uhifadhi mzuri tunaweza tukafikia hiyo sifa. Ukizungumza kwa papapotwe katika Afrika Mashariki au Afrika, ukwambia nenda Mafia. Kuna sehemu moja Ufilipino inaitwa Donsol, wanaita ni Whale Shark Capital of the World. Kwa nini? Kwa sababu na ilianza kama hivi utalii wake ulikuwa unadharaulika, ni wavuvi tu wanaokwenda, wakati mwingine wanamkata mapanga na nini, lakini baadaye ukaanza kukua utalii. Hivi sasa wale wavuvi wote waliokuwa wanakuwa wanavua pale, na wao ni sehemu ya utalii, na wana organization kama hii WATONET kuhakikisha wanasimamia. Toka uchumi wa pale ulikuwa ni mdogo, hivi sasa unajulikana mpaka katika nchi ya Philippines, na imepeleka kabisa support kubwa kuhakikisha jinsi gani unafanyiwa. Kwa hiyo sisi Mafia tukimtunza vizuri na tukumhifadhi na tukaweka mipango yetu sawa sawa, tunaelekea huko. Ukiangalia katika utafiti kila mwaka, kila wakija wanaonekana wengine wapya. Kwa hiyo tushirikiane na WATONET na wadau wote pamoja na wavuvi, tuangalie tutamuhifadhi vipi ili kuhakikisha tunapata faida pana zaidi kama alivyozungumza mwenyekiti wa WATONET na vile vile mwenyekiti wa halmashauri, kuwa kipato kinachopatikana na ukitizama katika mnyororo wa thamani ni kikubwa sana. Sijataka kusema tu sisi kiasi upande wetu wa Mafia hifadhi ya bahari tumekusanya ngapi, lakini wengine wale wale waliokuja hapa alafu wameingia ndani ya hifadhi, utakuta ule mnyororo wa thamani ni mkubwa sana. Kwa hiyo tushirikiane katika hilo. Naunga mkono jitihada mwenyekiti, toka ulikuwa huamini kuwa itawezekana kufikia hapa mpaka sasa inakwenda. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana, na sisi hifadhi ya bahari tuko pamoja na wananchi katika uhifadhi kwa ujumla wake.
Lakini licha ya kuhifadhi papapotwe, WATONET pia wamepata kutambulisha mradi wa uhifadhi wa rasilimali miamba katika kata ya Kirongwe, kijiji cha Banja na Jojo, na mwenyekiti wa WATONET Juma Salum ameeleza umuhimu wa uhifadhi wa miamba hiyo.
Tunaamini sasa tija na manufaa yatakwenda kuenea maeneo mengine, na sehemu kubwa sana hii kazi ni mchakato wa hiari na mamlaka za serikali za vijiji ndio ambao wataamua. Yako maeneo mengi sana wamesema si hatutaki na maisha yanaendelea, lakini kulingana na manufaa wakihisi kwamba kwenye kata ile Sisi kwenye andiko la mradi litaja Jojo na Banja. Uzoefu unatuonyesha pweza wengi wanatoka jimbo, na ndio maana tumewaambia watu wa jimbo nao waje hapa waone wajue, lakini sisi tutakwenda kule. Kwa sehemu pia ya mradi itakuja. Lakini pia hii kazi pia itakwenda na halmashauri ya Kilwa, halmashauri ya Kibiti. Kwa hiyo uhamasishaji wa masuala ya miamba darasa kwenye huu mradi tunalenga kwenda kufanya kwenye halmashauri ya Kibiti, lakini na halmashauri ya Mafia katika kata ya Kirongwe kwenye vijiji vya Jojo na Banja. Kama watapenda na kama watavutiwa, tutakwenda pia na jimbo. Lakini mwongozo hasa wa mradi unasema ni Jojo na Banja. Lakini sasa huko kwenye huo mradi tulichokwenda kufanya kwanza ni kuwapa ule mwongozo. Mwanzo kule wakati walikuwa wanaanza tu kwa makubaliano. Lakini WWF kupitia wizara sasa wana mwongozo wenye kurasa 45. Mwongozo wa ufungaji wa miamba huo, ambao mimi nina ile draft ambayo nadhani Mheshimiwa Waziri atakwenda kuisaini. Akisaini sasa wataenda kuanzisha, kwa tutakwenda kuwahamasisha namna ya kulitekeleza hili. Kwa hiyo maana yake tutafanya hii mikutano kwenye halmashauri ya Kibiti na Mafia, lakini pia ule mwongozo ukishatoka, ukishapitishwa na wizara, huu mradi pia tuna budget karibu milioni 2 kuchapisha na kusambaza. Lakini kwenye hilo pia namna ya utekelezaji pia ule mradi kuna budget ya kwenda kusimamia karibu milioni 6,335,000 ambao utatumia.
Wananchi wa kijiji cha Jojo na Banja wameeleza ni muda mfupi tu tangu kuanzishwa kwa mradi huo, lakini tayari wameona mabadiliko makubwa kwa wavuvi wa kijiji hicho, ikiwa awali walikuwa wakivuna kilo 70, lakini kwa sasa tayari imeshafika tani 2.
Mwamba kweli kwangu umepumzishwa na faida zimepatikana nyingi. Kwanza pweza wanapatikana kwa wingi, tulianza na kama kilo 70 na tripu hii tumevua tani 2. Kwa hiyo kama tumevua tani 2, maana yake kipato kimeongezeka kwa wananchi. Kipato kimeongezeka, na hivi tulisimamisha kwa ajili ya kaskazi. Hivi karibuni tunaanza tena kuhifadhi tena, kuendelea na utaratibu mwingine wa baadaye. Nija kuambia watu waongezee uwezo, kama vile kama nilivyozungumza mwanzo, mashine yetu mbovu, na pale jinsi itakavyokuwa mara popote penye maendeleo na changamoto zipo. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kutuharibu, wanaiba. Lakini nashukuru kwanza wametupa vifaa kama vile kamera, gambuti, lakini tulikuwa tunahitaji na mashine kwa sababu inabidi usiku tuwe tunalinda. Hilo ndo nalowaambia wafadhili watusaidie hilo.
Kwanza nashukuru sana kupata hii fursa kwenye vijiji vyote vya Mafia, lakini kutajwa kijiji cha Jojo kimeingia kwenye mpango huu, na hili lote linakuja kwa sababu ya mambo yetu tunayoendelea nayo, na tutazidi kuwa vizuri kutokana na haya mambo ambayo tunayoyapanga. Nawashukuru WATONET na pamoja na wadau wote ambao waliokuwepo kwenye shirika hili na WWF kutusaidia ili haya mambo yaende. Kwa hiyo sina zaidi, ila natoa shukurani na wakaribisha Jojo, na bado Jojo tutaendelea sana mambo ili kuwa mazuri, na watapokuja na mpango wa WATONET kutusaidia bado tutashirikiana nao kwa lolote litakalowezekana. WATONET mimi nawaahidi kuwa nao pamoja na kushirikiana nao, na tutarudisha mrejesho kule, hakitoharibika kitu chochote, tutakuwa nao pamoja na waahidi waje na tutawakaribisha, tutafanya nao kazi pamoja kama BMU na kijiji cha Jojo.
Witness Chedi ni mtendaji wa kijiji cha Jojo, amewashukuru wadau hao pamoja na kuwaomba wasiishie hapo bali wazidi kuendeleza ili kunufaika na matunda ya bahari ya kisiwa chao, pamoja na kuwataka wananchi wake kuyaenzi na kuyatunza waliosaidiwa kwa manufaa ya vizazi vya sasa na baadaye.
Najisikia fahari sana kwa sababu kijiji changu ni moja kati ya kijiji ambacho kimechaguliwa katika kuletewa mradi huo wa uhifadhi wa miamba. Lakini pia tunaishukuru sana WATONET, tunawashukuru pia WWF kwa kutuletea vifaa ambavyo vinatusaidia hasa katika doria ya usiku. Vifaa hivyo ni kama vile tumepata darubini, lakini pia tumeletewa miwani, tumeletewa na baadhi ya vifaa vingine, tochi kwa ajili ya doria za barabara za baharini. Lakini pia tunaomba WWF pamoja na wafadhili wasiishie hapo tu, kwani tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa ofisi ya BMU Jojo. Kuna ujenzi wa ofisi ambao ulianza lakini umesimama ghafla.
Kwa hiyo tunaomba WWF pamoja na WATONET kwa pamoja watusaidie katika ujenzi wa ofisi hiyo ili BMU nayo iwe independent ambayo inajitegemea. Lakini jambo la pili ni ukosefu wa mashine ya boti ya doria. Kwa hiyo tunaomba pia watusaidie katika upatikanaji wa mashine ya boti ya doria ili tuweze kuwa na jamii endelevu na tuweze kupata na tuweze kuvuna na tuweze kuharisisha vizazi na vizazi. Katika hayo mimi nashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki na waruzuku kwa kile ambacho wametoa na wametupatia katika kijiji chetu cha Jojo. Asante. Wananchi wangu nawaambia kwamba waendeleze kuyaenzi na kuyatunza yale wafadhili ambayo wameweza kutusaidia. Hilo tu ndo ambalo nalawaasa. Lakini pia niko pamoja na WWF pamoja na WATONET, nitajitahidi kadri ya uwezo mimi kama mtendaji wa kijiji kwa kushirikiana na viongozi kuhakikisha kwamba tunaweka ulinzi shirikishi ambao utasaidia katika
Kutoka Mafia hadi Waziri Haswa TV,